Watu wa maeneo husika. Asante. Makamanda Peoples. Peoples. Tumeruhusu kwamba kama kuna jambo tunapokea memo, na nafikiri kuna mengi nayatolea majibu kadri tunavyozidi kwenda. Lakini kuna memo nyingine hapa ya mambo mawili kuhusu, imeulizwa kuhusu issue yetu ya posho. Na huyu aliyeuliza nakumbusha tu kwa niaba sasa ya sisi sote, sio? Tumekubaliana mambo mawili. Jambo la kwanza, tutaendelea na uchaguzi mpaka tutakapofika nafasi ya makamu, tutahitaji majibu. Jambo la pili, tumekubaliana hata toka mtu hapa bila kuwa na hiyo posho yake. Si ndio tulikuwa tumekubaliana? Kwa hiyo ambayo ameandika kimemo nafikiri imekuwa kwa faida ya wote. Kama kuna jambo naomba tu kamemo nikapate, then tunashauriana huku tunaweka mambo sawa. Naomba tuimarishe basi utulivu. Naomba mtuitie Pius Bundu. Pius Bundu. Kama kuna kiumbe miongoni mwetu, Mheshimiwa Pius, una dakika 2 za kujieleza na utakuwa na wajibu wa kujibu maswali matatu kama yapo.
Asante. Mheshimiwa Katibu Mkuu Zanzibar, Mheshimiwa Salumu Mwalimu, Mheshimiwa Profesa Azaveli Lwaitama, Bodi ya Wadhamini Chadema, na bila kuwasahau mabosi wangu, waheshimiwa wajumbe mkutano mkuu Baraza la Vijana. Peoples. Niliyesimama hapa naitwa ndugu Pius Juma Bundu, natoka kanda ya Serengeti, jimbo la Kahama mjini. Nimesimama hapa kuwaombeni kula kwa nafasi ya ujumbe mkutano mkuu Chadema. Ndugu zangu, mimi nikiwa kama kijana mwenzenu, mpambanaji mwenzenu, nakuja mbele yenu kwa mikono yote miwili, naomba nafasi mnichague niwawakilishe. Nami nikiwa kama kijana, tunajua kwamba vijana tulio wengi hapa tumekuja kwa mafungu mafungu, si ndio? Vijana wengi ukweli usiopingika hatuna sauti moja. Vijana wa kanda ya Nyasa wana mambo yao, vijana wa kanda ya Magharibi wana mambo yao. Japokuwa mimi ndugu Pius nawaomba kwa nafasi ya ujumbe mkutano mkuu, ninachoombeni ni kitu kimoja. Kwa nafasi yangu ya ujumbe ninayoiomba, nitajaribu kuwashauri mwenyekiti wangu atakayechaguliwa siku ya leo pamoja na katibu wake na mratibu wa vijana, tuunde kundi la WhatsApp katika makundi mawili. Kundi la kwanza litakuwa ni kundi la viongozi kuanzia ngazi ya majimbo, wilaya, mkoa, kanda mpaka taifa. Alafu kundi la pili litakuwa ni mchanganyiko wa wanachama kwa pamoja. Maana yake ni nini? Maana yake tunakuwa tunaweka mawazo kwa pamoja. Mimi nikiwa kama sehemu ya mjumbe mkutano mkuu mtakaonipa ridhaa siku ya leo kwenda kuwawakilisheni, tutakuwa tunajua ni nini tunakwenda kukifanya. Kama ndugu Pius, ndugu zetu wajumbe, msituangushe, kasimamieni nyeusi nyeusi, nyeupe nyeupe. Makamanda Peoples.
Asante. Dakika 2 za kujieleza zimekwisha. Naomba nikaribishe maswali kama yapo. Swali la kwanza. Asante. Swali la kwanza pale. Swali la pili mwishoni kabisa kule. Swali la tatu tauliza hapo.
Asante. Kwa jina naitwa Emmanuel Yakobo Kalimunda. Naomba kukuuliza kutokana na maelezo yako hayo. Umesema kanda hazina muunganiko. Wewe unadhani kwamba mfano wa siasa za kanda ya magharibi zinafanana na siasa za kanda ya Ziwa Victoria mpaka viwe vitu sawa?
Asante sana, naweza nikajibu? Mheshimiwa mjumbe, ukweli usiopingika ni kwamba tuna kauli mbiu juzi kati hapa tumesikia inasema strong together, si ndio? Maana yake tuwe kitu kimoja. Sasa ukweli usiopingika, vijana tukiwa pamoja, tukiwa na mawazo mamoja, maana yake ni nini? Maana yake tutafika na kelele kama hizi zingine zinazotokea hazitakuwepo.
Ukweli usiopingika, kwa nafasi yangu nipende kuizungumzia nafasi ya ujumbe mkutano mkuu kutoka upande wa baraza la vijana kwenda mkutano mkuu. Maana yake ni kwamba sipeleki mawazo yangu mimi ya nyumbani kwangu.
Asante, asante. Naomba swali lingine la pili.
Asante. Kwa majina naitwa Shaibu Jotam Basuke, mchungaji wa akiba. Nina swali kwa mgombea. Swali ninalotaka nikuulize, tangu uanze siasa ni ngapi umefanya siasa?
Samahani, unaweza kurudia tena mara mwisho?
Ni mara ngapi tangu uanze siasa kufanya siasa kama leo?
Swali anasema ni mara ngapi wamefanya siasa katili kama batili kama?
Batili, batili. Siasa batili. Ni mara ngapi amefanya siasa batili kama leo?
Hilo swali ni shutuma. Hilo sio swali, hiyo ni shutuma kwamba amefanya siasa batili, na sisi tutasumbuana tukitaka uthibitishe. Swali la pili. Swali la tatu, naam.
Asante. Makamanda Peoples. Kwa majina naitwa Leonard Mipaa Fungameza. Swali langu ni una uzoefu gani wa uongozi ndani ya chama? Asante.
Asante. Ndugu wajumbe, kuhusu uzoefu wangu wa uongozi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, hususani kwa baraza langu la vijana Bavicha, nimehudumu kama mwenyekiti wa Bavicha tawi la Mbulu Kahama, vile vile nimehudumu kama mwenyekiti wa Bavicha kata ya Mwongolo, na vile vile ninahudumu kama mwenyekiti wa mratibu wa vijana jimbo la Kahama mjini.
Asante. Uombe kura kwa maana ya wakumbushe jina lako ukaketi.
Waheshimiwa wajumbe, mabosi wangu, baraza la vijana, baraza ambalo liko smart, na waombeni kula zenu niende kuwatumikia nikawawakilishe katika mkutano mkuu wa taifa. Asanteni sana.
Majina yako kumbusha.
Kwa majina naitwa Pius Juma Bundu, niko namba 13.
Asante na kushukuru.
Haya, asante.
Naomba hamasa, naomba mtuitie Rafael Magoa.